Baba utukuzwe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa amani, asante Baba milele, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wa amani, ninakushukuru Baba wa uzima, kwa kuwa Mungu umestahili, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utukufu wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Yesu, pokea sifa, maana Baba umefanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Sema asante Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umenipa neema, kwa kuwa umenipa nguvu, ili Mungu wa amani niwepo mahali hapa kwenye saa hii. Mungu wa amani, Mungu mwenye nguvu, ninaomba e Bwana, nipe nguvu mpya ya kupaa Bwana kama tai kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa. E Mungu wa amani, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya kwa jina la Yesu, nipe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya nguvu mpya. Shukuru Mungu kwa ajili ya nguvu mpya ambayo Mungu ameachilia juu yako, ambayo Mungu ameachilia ndani yako, nguvu ya kupaa kama tai. Mwambie Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu mpya. Wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mwambie Yesu asante, mwambie Kristo asante, asante kwa nguvu mpya, asante kwa nguvu mpya kwa siku hii ya tano, kwa jina la Yesu. Ninashukuru Baba, ninakushukuru Bwana, wewe Mungu wa amani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rakatabaye rikereleboso rikaramando, kwa damu ya Yesu. Asante Baba, asante Yesu kwa ajili ya nguvu mpya ambayo Baba umeachilia ndani yangu, e Bwana, maana sihitaji kuchoka Baba katika eneo lolote. Ndio maana nakushukuru, ndio maana nakuinua kwa damu ya Yesu, ndio maana nakuinua Yesu Kristo. Baba pokea sifa, Baba uinuliwe Yesu, kwa jina la Yesu. Baba utukuzwe, maana wewe ndiye jana, leo na hata milele. Ndio maana Baba nguvu zako ni za ajabu juu yetu. Yesu asante, Yesu asante, asante Baba kwa nguvu zako, asante Baba maana umenipa nguvu mpya e Bwana. Abalabalatu likelelebosa, kama ilivyoandikwa ya kwamba e Bwana wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nami leo Bwana nipe nguvu mpya, sema nipe nguvu mpya, sema nipe nguvu mpya kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi Baba nipe nguvu mpya, kwenye eneo la familia Baba nipe nguvu mpya, kwenye eneo la huduma, sema sema sema, kwa jina la Yesu nipe nguvu mpya Baba, nipe nguvu mpya Baba, hiyo nguvu yako ikanisaidie, maana siwezi mwenyewe, maana siwezi mwenyewe. Nipe nguvu mpya Baba, nguvu ya kufunga mwaka ule Bwana, nipe nguvu ya kiroho, nipe nguvu Baba, kwa jina la Yesu. Rakataba, maana tumekungoja leo mahali hapa Baba, Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rika madosai rikelebosa roboshakata remasekatabayo, kwa jina la Yesu. Mwambie Baba nipe nguvu mpya, mahali hapo nipe nguvu mpya, wenye eneo hilo nipe nguvu mpya, wenye huduma nipe nguvu mpya, wenye kazi nipe nguvu mpya. Yesu Kristo, nikawe shujaa, maana siwezi kuwa shujaa kama sina nguvu zako, maana siwezi kuwa mtu mkuu kama sina nguvu zako, maana kupaa kama tai ni mtu kuwa mkuu, ni kuwa mkuu, ni kuwa mtu ambaye Bwana si wa kawaida, ni kujitofautisha na wengine. Baba, siwezi kuwa tofauti kama Baba sina nguvu zako. Leo naomba nguvu zako, rakasapaladia, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, nipe nguvu yako, nipe nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nipe nguvu yako. Yesu Kristo, Yesu Kristo, naomba nguvu zako, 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 naomba nguvu zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba nguvu zako. Roho shaka rikerele bosa, rikerele bosa, rikerele bosa, rikerele bosa, rikerele bosa, kwa jina la Yesu. Mwambie naomba nguvu zako, mwambie naomba nguvu zako. Siwezi kuwa mkuu bila nguvu zako, siwezi kuwa mwenye hekima bila nguvu zako, siwezi shinda bila nguvu zako. Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, ninaomba e Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba e Baba, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya. Tamka, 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 mwambie Baba, ninaomba nguvu mpya, mwambie Baba, nipe nguvu mpya kwenye maisha yangu, ninaomba nguvu mpya. Roho shaka rikelele bosa, kwa jina la Yesu. Tamka, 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 unayetufuatilia, tamka, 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 mwambie Baba, naomba nguvu mpya, maana siwezi kuwa mkuu kama Bwana sina nguvu zako, maana nguvu zako ndizo zinazotutofautisha, ndizo zinazotofautisha na watu wengine Bwana, na watu wengine Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, ninaomba e Bwana.
Bwana, ninaomba e Bwana, roposha rikatabaye kwa jina la Yesu, tamka, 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 roposha rikerebosa, maana tuna shida, maana tunazalisha, maana tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuwezi wenyewe, siwezi peke yangu. Waambie Bwana leo ninahitaji nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu mpya Baba, nikaseme sawa sawa na wewe Baba, nikaibe sawa sawa na wewe Baba, nikaseme nikahubiri Baba sawa sawa na wewe Baba, nikafanya hiyo kazi sawa sawa na wewe kwa jina la Yesu. Roposha kamoja matosaya rikerebosa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rabradosa rikerebosa. Omba, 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 waambie Bwana leo ninaomba nguvu mpya, waambie Bwana leo ninaomba nguvu mpya. Ni eneo lipi ambalo unataka nguvu? Unataka nguvu, iwe ni kwenye biashara, ili wateja waje, tunahitaji nguvu. Ndio maana hata watu wengine wa upande wa giza wao pia wakihitaji kufanya biashara wanafanya nguvu, lazima watafute nguvu ya kuwasaidia, lazima watafute neema ya kuwasaidia. Wanaenda gizani, wanapata hiyo neema, lakini hiyo neema si kama hii ambayo sisi tunaipata. Hii ni automatic, hii ni neema, hii ni original, hii ni original kutoka mbinguni. Maana nguvu zetu ni original, ni nguvu ambazo asili yake ni Baba, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Waambie leo ninahitaji nguvu mpya, waambie leo ninahitaji nguvu mpya kwa jina la Yesu. Rakatabayo, ndio maana nasema ya kwamba mngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai, watatembea hawatachoka, watakimbia wala watazimia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo sema kwa jina la Yesu, leo mwambie Baba, ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatabayo rikererebosa ripradosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo iye Bwana, leo iye Bwana, hiyo nguvu ndio inayokausha mabaya, hiyo nguvu ndio inayokausha mateso, hiyo nguvu ndio inaondosha mabaya, hiyo nguvu ndio inaondoa aibu, hiyo nguvu ndio inaondoa mateso, hiyo nguvu ndio kwa jina la Yesu. Rikarababa rikererebosa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ndio moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu, ndio moto wa Yehova kwa jina la Yesu. Leo naachilia moto, leo naachilia moto, huo moto uzidi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo iye Baba, ninatamka kwa jina la Yesu, rakatabaye moja mandusaya rikererebosa ripradosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto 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 kwa jina la Yesu, moto moto kwa jina la Yesu, moto moto kwa damu ya Yesu. Sema moto, sema moto, moto wa Baba uwake ndani yangu, moto wa Baba uwake ndani yangu, moto wa Baba uwake ndani yangu. Sema, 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 huo moto na washa, huo moto na washa, washa huo moto, washa huo moto. Hizo ndizo nguvu za Mungu, washa huo moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, washa huo moto. Riposhata rikererebosa ropasaka kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nawasha moto, leo nawasha moto kwa jina la Yesu. Huo moto Baba, ndiyo nguvu yako, ndiyo nguvu yako, acha ikafungua yale ninayotaka kwa jina la Yesu. Lazima nipae kama tai, lazima nipae kama tai, lazima nipae kama tai. Uko moto, iko nguvu ya Mungu ya kuniwezesha, ya kunisaidia. Rebosa rikerebosa rababababa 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 kwa jina la Yesu, rikerebosa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto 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 rabababa kwa jina la Yesu, rikobosha rikererere ishererere kwa jina la Yesu. Ndio, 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 tamka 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 kwa jina la Yesu, tamka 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 kwa damu ya Yesu, tamka tamka tamka, achilia huo moto, achilia huo moto, achilia huo moto ndani yako leo, moto wa Mungu leo, nguvu za Mungu zishuke ndani yako, zishuke ndani yako, zikaondoe, zikaondoe, zikaondoe kila mabaya ambayo yanasababisha wewe usipae kama tai, usifanikiwe. Maana yake kupaa kama tai ni kufanikiwa kwenye viwango ambavyo si vya kawaida, si vya kawaida, si vya kibinadamu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wanaokuzuia, au wanaokuzuia, au wanaokuzuia, au wanaokuzuia, au wanaokuzuia usipae kama tai, leo ondoa kwa jina la Yesu. Sema naondoa, sema naondoa, sema naondoa wote wanaonivuta nyuma, wanaonivuta nyuma, wanaonirudisha nyuma kwa jina la Yesu. Leo waondoe wote waliokushikilia ili usipae kama tai. Tamka, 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 omba, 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 rakatabaye moja matosaya likelele bosa kwa jina la Yesu. Leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo Baba, ninaondoa wote wanaonivuta, wote wanaonivuta, wanaovuta kiuchumi, wanaonivuta kiuchumi. Leo nawasha moto kwa jina la Yesu. Rakatabaye likelele bosa kwa jina la Yesu. Ninawasha moto pia, ninawasha moto pia, ninawasha moto pia, ninawasha moto pia, ninawasha moto pia kwa jina la Yesu. Ninawasha moto pia. Robosha likelele moja moja matosaya likatabaye. Leo nawasha moto, leo nalipua kwa damu ya Yesu, leo nalipua kwa damu ya Yesu, leo nalipua kwa damu ya Yesu, leo nalipua kwa damu ya Yesu. Chochote kinachonivuta, kinachonivuta nyuma, chochote kinachonivuta nyuma ili nisipae kama tai, biashara yangu, kazi yangu, familia yangu, leo natamka kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, washa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, washa moto Yesu, kwa jina la Yesu, rapasakata likelelebose rapradoshata rapapapapa yeboshata kwa jina la Yesu, legalabababa likelelelele ishelelelele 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rapasakata likapalate riboshata rekepokosaya kwa jina la Yesu. Leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa wote wanaonivuta. Leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto kwenye hizo biashara. Lazima mimi mwaka huu ni wa kwangu wa kupaka matai, mwaka huu ni wa utukufu juu ya utukufu wa jina la Yesu. Nakakabaye wote wazuiao leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto. Nakatabaye waliozuia ya kwamba mimi nisionekane, waliozuia ya kwamba mimi nisijulikane, waliozuia ya kwamba mimi nisitambulike, waliozuia leo nalipua kwa moto, kwa moto. Nakatabaye, ndio, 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 tamka, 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 au wanaokuzima, au wanaozima oh maisha yako kiroho kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo nawasha moto, waliozuia usipae, waliozuia usipae, waliozuia usipae kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, lazima tupae, lazima tupae kama tai mwaka huu kwa jina la Yesu. Ni wa kwetu, ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Kwenye familia yangu ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Inalipua kwa moto, inalipua kwa moto. Roho shaka ya matosaya likelele bosa rapapapa likelele bosa likapapalata likatapaye. Unayetufuatilia, tamka, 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 omba pamoja nasi, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi. Rakatapaye, uwe chumbani kwako, uwe ofisini kwako, uwe kwenye chombo cha usafiri, omba pamoja nasi. Roho shaka, uwe mahali popote, omba pamoja nasi kwa jina la Yesu. Inalipua kwa moto, inalipua kwa moto kwa jina la Yesu. Chochote kinachokuvuta kwenye hiyo biashara usipande, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo duka, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Lazima leo wateketee, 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 wateketee au wanaotuvuta, wanaotuvuta nyuma kwenye hizo biashara, au waliotuvuta kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kamata moto, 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 kamata moto. Robosha ikelelele ishelelele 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Yesu, kwa jina la Yesu ninatuma moto leo ye Baba, kwa jina la Yesu, kamata moto, teketea, teketea. Ni lazima mimi nipae kama tai, ni lazima mimi nipae kama tai. Eneo la fedha, kamata moto, Shughulika kwenye eneo la fedha. Hapo ndipo kuna vizuizi vingi, hapo ndipo kuna vizuizi vingi. Kwa jina la Yesu lazima tupae, lazima upae. Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe omba tu, wewe tamka tu, osha na maji. Unaweza ukatamka hayo matamko ukaona kwamba hayana maana. Hapana, kila tamko la mwenye haki lina maana sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Wewe tamka kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho tunatawala kwa matamko, tunatawala kwa maneno ya vinywa vyetu, tunaishi kwa maneno ya vinywa vyetu. Na wewe sema kwa jina la Yesu, ondoa ila uharibifu, ila uharibifu kwa jina la Yesu. Leo naondoa, leo naondoa kwenye huu upande, kwenye huu upande, upande wa fedha. Leo unashughulika kwa damu ya Yesu, waliozuia fedha toka kaskazini, waliozuia fedha toka mashariki, waliozuia fedha toka magharibi, waliozuia fedha toka kusini, leo nalipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapashaka, lazima muachie, lazima muachie, shughulika, shughulika, repa baba, rikededede, ishededede, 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 kama ilivyoandikwa ya kwamba fedha ni jawabu la kila kitu, ni jawabu la kila kitu. Ndio, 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 leo achilia moto, ndio, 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 walioshikilia osha, raba baba, ndio, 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 hilo ni eneo nyeti, shughulika hapo, tushughulike, shughulika hapo, tushughulike, hilo eneo nyeti kwa jina la Yesu, hilo eneo rabasakata kwa jina la Yesu, shughulika hilo eneo, washa moto hapo, washa moto hapo, leo tunashughulikia hilo eneo sana sana kwa jina la Yesu, hilo eneo la fedha, hilo eneo la fedha, kila mabaya yaliyoko hapo, kamata moto, kamata moto, leo shata likelelelele mlima likata mawe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto, linawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, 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 waliochukua fedha kwa siri, waliokamata mzunguko wa fedha kwa siri, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, wakanizuia mimi nisipande, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mzunguko wa fedha, mzunguko wa fedha, mzunguko wa fedha, mzunguko wa fedha, kamata moto. Yes, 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 rikana baba, rikelelele, shughulika hapo, shughulika hapo, shughulika hapo, shughulika hapo, sawa sawa. Omba sawa sawa, omba sawa sawa, liachilia moto hapo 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 kwenye hilo eneo. Hilo eneo ni muhimu. Achilia moto, achilia moto. Ndio, ndio, adui akikamata huko ni kila kitu kinaharibika, ni kila kitu kinaharibika. Leo achilia moto hapo. Yes, ndio, waliokamata kwa siri, walio sirini, leo na walipua, leo na walipua. Achia, achia, achia. Roho shata mmoja matu likelele bozo kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokaa kwenye ulimwengu wa siri ishatabayo, leo nalipua, leo nalipua, linalipua kwa moto, linalipua kwa moto. Rakazozago likelele bozo likatabayo limasopradio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nalipua Baba, leo nalipua Baba, leo nalipua Baba kwa damu ya Yesu. Leo nalipua Baba eneo la fedha, leo nalipua Baba kila takataka walizoziweka, kila vifuniko walivyoniwekea, leo nalipua Baba kwa jina la Yesu. Leo nalipua Baba eneo la mafanikio, leo nalipua Baba kwa jina la Yesu. Eneo la fedha, eneo la fedha, eneo la fedha, leo achia cheti, leo achia cheti. Roho shaka baba baba, lazima mwaka nipae kama tai, lazima nifanye vitu ambavyo sijawahi kuvifanya kwa jina la Yesu. Nitafanyaje vitu wakati fedha zangu zimechukuliwa? Oh, leo nasema achia, leo achia, leo achia, maana imeandikwa kwenye Mithali ile sura ya 6 30 mpaka 31 ya kwamba mwivi akikamata atalipa mara saba. Mume hiyo mumeiba, leo nawalipua mlioiba, leo nalipua kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho au wanaoiba, wanaiba fedha zako kwenye ulimwengu wa siri, wanaiba fedha zako raka sasa ishirini ishirini, shughulika, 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 walioiba kwa namna yote, wanaoiba kwa namna yote, rapasaka likelele ishirini, wanaoharibu mzunguko, wanaoharibu mzunguko wa fedha zako, wanaoharibu ishirini, wanaoiba, wanaokula, leo pigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Osha Baba, osha Baba, osha Baba, osha Baba, osha Baba, osha Baba, oh jamani, likelele ishirini moja matoza likatabaye limazobrage yepakasiku kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 mzunguko wa fedha leo na ukamata, leo na ukamata kwa moto, kwa moto, leo na ukamata kwa moto, kwa moto, au wanaoiba leo na wakamata kwa moto, kwa moto, leo na wakamata yawe majini, leo na wakamata kwa moto, kwa moto, kwa Jina la Yesu, siwezi kupata fedha zangu alafu hazifanyi chochote. Oh, kumbe yupo adui anayeniibia leo. Kamata moto, ndio, shughulika, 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 shughulikia hilo eneo. Fedha zinakuja, magonjwa yanakuja kutafuta. Maana yake kwamba hao wanakuzuia wewe kupaa kama tai, wanazuia, wanazuia. Leo washa moto, ndio, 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 ndio. Ndio maana nimekuambia, maana kipindi hiki ya kwamba paa kama tai, maana yake tunatakiwa kuomba kuliko kuongea. Kuna vitu ambavyo wewe tutapita huko sirini, kuna vitu ambavyo vipo inatakiwa kuondolewa. Ndio maana unapata fedha alafu baadaye magonjwa yanakuja, yametoka wapi? Kwa nini yasingekuja wakati huna? Kwa nini yaje wakati unavyo? Oh, shughulika kwa jina la Yesu. Kwa nini matatizo yaongezeke wakati wewe ulikuwa una fedha ya kuwepo? Kwa nini matatizo yaongezeke? Yaje tu tayari fedha zinakuja. Leo tamka kwa jina la Yesu, leo tamka kwa jina la Yesu. Au ni walao, au ni wanaoiba, leo washughulikie, leo washughulikie, wanazuia isikupaka matai. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Maisha ya viwango, maisha ya viwango, wanaozuia kupitia magonjwa, leo kamata moto, wakaukamata moto, wakaukamata moto, wakaukamata moto, wakaukamata moto kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Rakatabaye, raha ya fedha ni wewe uipate, alafu fanyie kazi yako uliyokuwa umepangilia kwenye mipango yako, kwenye mipango yako. Leo achilia moto, leo achilia moto. Rakatabaye, likelele moto, moja matusaya, likatabaye, libebebebe, ishelelele, likatabaye, kwa jina la Yesu, inawasha moto Baba, inawasha moto Baba, inalipua kwa moto, inalipua kwa moto. Yebosaka rakatabaye, wewe ng'ang'ana tu, wewe ng'ang'ana tu, wewe ng'ang'ana tu, unachofuatilia wewe ng'ang'ana tu, lipua, lipua, lipua. Wengine wanalia, wanalia mateso ya kwamba mimi napata fedha tena nyingi sana, lakini hazikai. Kwa nini hazikai? Manake kuna roho ya wizi inayokuibia, yamkini inaiba kwa magonjwa, yamkini inaiba kwa njia yoyote, ili ikatafanya hiyo fedha, ili usipae kama tai, usiwe kwenye viwango vinavyotakiwa. Leo tamka kwa jina la Yesu, leo achilia damu ya Yesu, leo achilia moto kwenye fedha zako, achilia moto Yesu, ndio, achilia moto kwenye fedha zako. Nakatapaje, watu wengi wana hilo tatizo, wanakuwa wanalia na hilo tatizo limekuwa teso. Oh, Pasaka, ukiona hivyo kuna nguvu nyuma yake, ukiona hivyo kuna roho itendayo kazi kwa siri. Kamata moto rakazoza watu rikapaladie rekozaka jakalamani ikelelebosa kwa jina la Yesu. Shughulika, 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 shughulika rakalamani. Na wengine wanatabika na hilo, lakini bado hawajachukua hatua kutamka, lakini leo umepata nafasi, tumia hiyo nafasi, tumia hiyo nafasi, tumia hiyo nafasi. Piga huyo alai, piga huyo apukutishaye, piga huyo alai matendo yako, piga huyo kwa jina la Yesu. Anayezuia, anayepukutisha atuzuia, wewe usifanikiwe. Kwa nini? Kwa jina la Yesu leo unawasha moto. Ndio maana Biblia imesema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata, watapaa oh, kwamba kama tai rakasosa ishirini kwa hakuna mapoza, kwa hakuna mapoza. Leo tumepata nguvu mpya, nguvu ya kufanya uchumi wetu ukae, familia zetu zikae kwa jina la Yesu. Uchumi ukae, magonjwa yaondoke, fedha zikae na zifanye kazi husika iliyolengwa. Rakata ndio, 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 ndio. Hizo kazi nyingine ni adui ndiye anayetuletea. Roho ya magonjwa hiyo ni kazi ya adui, ndiye anayetuletea ili kwamba tukimbie kwenye maeneo ya magonjwa, tukimbie tukajitiwe. Ume adui uliingia kwa siri, leo tunakuteketeza, leo tunakuteketeza. Hizo hasara, hayo ni magonjwa ya adui, hizo hasara, hiyo ni hila ya adui, hiyo ni mbinu ya adui. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hiyo ni roho ya kutapanya. Leo pigwa kwa jina la Yesu. Rakata maje ribasobradia ikelelebosa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo nawasha moto, leo napiga, leo napiga hiyo, leo napiga hiyo. Kamata moto, kamata moto, wewe adui, wewe adui, waka moto leo, waka moto leo, waka moto sasa, waka moto sasa. Nakata maje ikelelebosa moja matusonya likata maje rimasobradia ishelelele, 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 rabababa, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Eneo langu la fedha, eneo langu la fedha, eneo langu la fedha, eneo langu la fedha, kamata moto, eneo langu la fedha, wewe roho ya kutapanya, kamata moto, kamata moto, roho kwa jina.
Jina la Yesu, shakatabala ikelelele Rapasabaya, kwa jina la Yesu, washa moto leo, washa moto sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, teketeza kwa moto hiyo roho inayokuibia fedha, inayokuibia fedha, inayokuibia fedha, hiyo roho iwake moto, inayoiba fedha, inayoiba fedha, wasiri, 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 na wewe unatufuatilia, una roho kama iko roho inaiba kwa siri. Wengine wanasema fedha zao zinapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hiyo ni roho inayoiba. Shughulika, achilia moto, shughulika, achilia moto. Hiyo roho ya wizi kamata moto, kamata moto, kamata moto, rabashata rikatabaye rimasobradia, achilia moto. Walioiba lazima leo warudishe na fidia, warudishe na fidia, warudishe na fidia, warudishe na fidia. Tudai sasa, tudai fidia, tudai fidia, tudai fidia, tudai fidia, dai fidia. Tamka leo, ninadai fidia, ninadai fidia. Bwana mwizi akikamata lazima alipe mara saba, lazima alipe mara saba. Leo ninadai fidia kwenye hiyo biashara, leo ninadai fidia kwenye hiyo kazi, leo ninadai fidia. Fedha zote ulizozizuia, ulizozizuia, fedha zote ulizozizuia leo zinakuja tena mara saba, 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 tena mara 100, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nasema achia, leo nasema achia, leo nasema achia fedha, achia fedha, achia fedha, achia fedha, achia fedha. Leo nasema achia, zije na faida, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nasema zije na faida, leo nasema zije na faida, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakababa rikelelele ishilelele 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 rikelelele, kwa jina la Yesu. Leo ninadai, ninadai na fidia, ninadai na fidia, ninadai na fidia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nadai fidia, leo nadai fidia, leo nadai fidia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nadai fidia, leo nadai fidia. Rosha tu rikelelele ishilelele kwa jina la Yesu. Leo ninadai, ninadai na fidia, ninadai na fidia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa baba, rapa baba, rapa baba, ribibibi, rikatabai, rimasobrani, dai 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 dai, tamka tamka tamka, ndio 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 ndio. Oh, haya maombi ni hatari, ni hatari juu ya ufalme wa pili au walioshikilia ni hatari kwao. Leo lazima wache, ndio ndio ndio, ninadai na fidia, piga wote hao, piga wote hao walioshikilia, piga wote hao, lazima waachie, lazima waachie, ndio ndio ndio. Hayo maisha mazuri ni ya kwako, ni ya kiapo, ni halali yako kwa jina la Yesu. Rapa saka mwana manduze rikelelebo ishilelele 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 kwa jina la Yesu. Leo nalipua, leo nalipua, leo nalipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio ndio ndio, rakatabaye rikelelele ishilelele. Unaitufuatilia wewe, tamka, lipua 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 lipua, fedha zako zinapotea eneo lolote, achilia moto, achilia moto, udai na fidia hizo ndizo kwenda pote, lazima zije, lazima zije. Aya aya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rapakasa likelelebo nyuma ya manduze likatabaye, waliotupotezea muda lazima leo waachie fedha, walete na fidia, walete na fidia kwa jina la Yesu, walete na fidia kwa damu ya Yesu, walete na fidia kwa jina la Yesu, walete na fidia kwa jina la Yesu, walete na fidia nakatabaye likelelele ishelelele kwa jina la Yesu. Leo nafungua, leo nafungua hilo lango la fedha, fungua hilo lango, hilo lango la fedha, fungua hilo lango, hilo lango la fedha, fungua hilo lango, hilo lango la fedha ndani ya nchi, nje ya nchi, fungua, fungua ndani ya nchi, nje ya nchi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua, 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 fungua kwa damu ya Yesu. Leo nafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakababala Mungu ya matuza likelelele ishelelele yepa baba, yepa baba, yepa baba, kwa jina la Yesu. Leo nafungua ndani ya nchi, nje ya nchi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Washa moto, washa, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, inua mkono wako juu tena.
Inua mkono wako juu. Tunataka tupite kwenye ile eneo. Kila mmoja ana wasaidizi wa kiungu kwenye maisha yake. Maanake kwamba maisha yako kuna watu ambao Mungu aliowakusudia ili waje wawe sababu ya wewe kufanikiwa. Sasa adui amezuia, tunataka tushughulike nao. Hiyo huyo adui aliyozuia watu ambao ni wasaidizi wako ambao Mungu alikusudia, lazima tumuondoe. Sema kwa jina la Yesu, leo ninatamka yeyote yule aliyezuia hiyo roho iliyozuia wasaidizi kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la uchumi, leo nalipua, leo nalipua. Ayawaka moto, ayawaka moto, ayawaka moto, ayawaka moto. Wewe unayezuia, wewe unayezuia, wewe ndani ya nchi, wewe nje ya nchi, wewe uliyezuia ili nisionekane, ili nisionekane, watoto wangu wasionekane, leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto, mke wangu asionekane, leo nalipua kwa moto, hao ambao wamekusudiwa leo matamka kwa jina la Yesu, na wafungua, na wafungua, na ondoa hiyo roho, na ondoa hiyo roho, toka achia, toka achia, waachie, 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 waachie. Maana imeandikwa ya kwamba watu wa taifa watajenga kuta zangu, watajenga kuta zangu. Hao ambao Baba wamekusudiwa ili wakajenge kuta zangu, ili wakajenge kuta za watoto wangu, ili wakajenge kuta za ndoa, ili wakajenge. Leo Baba natamka kwa jina la Yesu, Shata ripa baba gloria mandosaya rikatabaye rimasopradia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto. Lazima waachie, lazima waachie. Achia watu, achia watu, achia watu, toka nje, toka ndani, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Rakatabaye, wapambao waliokusudiwa ili kwenye eneo kusudi, ili kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, ili uinuke, ili wakuinue, maana huwezi kuinuka mwenyewe, bali Mungu anawatumia watu. Ondoa hiyo roho inawazuia, ondoa hiyo roho inawazuia, ondoa vizuizi vinavyowazuia kuja, vinavyowazuia kuja. Robo shanda mmoja mato na baba baba na baba baba le baba baba, au wasaidizi wa kiungu kwa jina la Yesu, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, wewe roho achia, maana wapo ambao Baba atawatumia ili mimi nipae kama tai, ili wanipaishe kiuchumi. Leo natamka hiyo elimu washerere, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Opa, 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 napasaka uwezi mwenyewe. Ndio maana Mungu amewaweka watu ili wakusaidie, lakini wanawezaje kufika kama? Ndio maana Biblia imesema ya kwamba wawezaje kwenda wasipopelekwa, wanawake wapo watakao kupeleka wewe, wapo watakao kupeleka kwenye mafanikio yako. Leo tamka kwa jina la Yesu, rapasaka rikelelebosa. Ndio maana ukihitaji kwenda mahali fulani lazima utumie chombo cha usafiri. Wapo ambao Mungu amewatumia, wapo ambao Mungu atawatumia ili wewe wakupeleke kwenye ule utukufu, wakufikishe kwenye ule utukufu. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa damu ya Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Rikatabaye rikelelele, huyu anayewazuia, huyu anayewazuia, kamata moto, kamata moto, huyu anayewazuia, huyu anayewazuia wasaidizi wa Mungu kwenye maisha yako. Rakatabaye, kila mmoja na wakwake, kila mmoja na wakwake, kulingana na kusudi ambalo Mungu ameleta. Wana uwezi mwenyewe, wana hatuwezi wenyewe, bali Mungu anatupa watu wa kutusaidia. Shata rakatabaye, ili tufike kwenye utukufu. Tunahitaji watu, tunahitaji watu. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia, si kila mtu nao. Ninahitaji watu ambaye Mungu amewakusudia. Wapo waliokusudiwa, ndio maana hata wewe Yusufu walitumika vibaya wale ndugu zake, lakini walikuwa wanampeleka kwenye utukufu wake. Hebu na wewe tamka, rakatabaye, walikuwa wanampeleka kwenye lile kusudi, rakazoza like ashalamanga likatabaye, ili mradi tu awe afike kwenye kusudi. Na wewe leo sema, na wewe leo sema, wapo, wapo, wapo walio na fedha ili watumike kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Ndio maana imeandikwa ya kwamba wale wasiotaka kutumikia wewe, oh, Mungu atawaharibu, Mungu atawaharibu, Mungu atawaadhibu kwa jina la Yesu. Lakini atawaadhibuje wewe usipotamka na kusimama na kusema ya kwamba leo unawafungua, leo unawafungua, leo unawafungua, haya wafungue, haya wafungue, haya wafungue, haya wafungue. Wengine wamefungwa wakazuiliwa, leo wafungue kwa jina la Yesu. Ninawafungua ili wakija wanione, ili waone watoto wangu, ili waone watoto. Leo nawafungua kwa jina la Yesu. Leo naifungua, leo nawafungua na pasaka kwa jina la Yesu. Wafungue, wafungue. Yesu kete. Nato Kwa jina la Yesu, wafungue, wafungue. Baba, ikelelebosa yamkini uko nao, lakini wajui, lakini wafahamu, lakini waone. Leo tamka, wafungue sasa, wafungue macho yao, wafungue macho yao, wapate kukuona, wapate kuona. Yesu ndio, wafungue macho, wafungue macho yao. Nakazoza ishirilili moja matuzaya rikatabayo rabasobrani ishikelele kwa jina la Yesu, leo nawafungua, leo nawafungua kwa damu ya Yesu, leo nawafungua rakazoza ishirilili ishirilili radadadada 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 rikebogosa ribababa ishirilili kwa jina la Yesu rakatabayo yefashaba, leo nawafungua, leo nawafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafungua Baba, ninawafungua Baba, ninawafungua Baba kwa damu ya Yesu. Rakatabayo rimasobradia ishirilili, wafungue, wafungue ili wakuone, wafungue waone familia yako, wafungue waone biashara yako, wafungue waone kazi yako, wafungue waone project zako, ili watu wawekeze. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rakazoza ikelelele ikelelele, kwa jina la Yesu, leo nawafungua, leo nawafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, rakazoza ikelelele, kwa jina la Yesu, leo nawafungua, leo nawafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia wasaidizi wangu, achia wasaidizi wangu kwa jina la Yesu, achia wasaidizi wangu kila mahali, ninatuma watu, ninatuma watu, ninatuma watu, ninatuma watu, ninatuma watu, wachie, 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 wachie hao waliozuia, kamata moto, kamata moto, achilia moto juu yao waliozuia, juu yao waliozuia, kamata moto, kamata moto, sasa sasa rikelelele mmoja matuza rikatabaye, wewe uzuiaye, kamata moto, kamata moto, leo teketea, leo teketea, leo teketea, leo teketea, leo teketea, leo teketea kwa jina la Yesu, leo teketea, achia, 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 kwa jina la Yesu, wasaidizi wangu kwa jina la Yesu, waachiliwe, wawe ndani, wawe nje, waachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rakazoza rikelelele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Wana wameachiliwa, wana wameachiliwa, wana wameachiliwa, wana wameachiliwa kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, maana wameachiliwa, wameachiliwa, wameachiliwa. Omba, tamka, wameachiliwa wasaidizi wangu, wameachiliwa kwa jina la Yesu. Tamka, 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 wameachiliwa, wameachiliwa. Tamka, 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 ukimwambia Yesu asante, maana wameachiliwa, maana wameachiliwa, fedha zako zimeachiliwa. Ndio, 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 ndio. Wewe unayetufuatilia, wewe fedha zako zimeachiliwa. Wewe unayetufuatilia, sema nimeachiliwa, uchumi wangu umeachiliwa. Sema, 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 wasaidizi wangu wameachiliwa. Rakazoza mambo ikelelebosa, sema, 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 tamka, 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 umeachiliwa, fedha zimeachiliwa, kazi zimeachiliwa, kila kitu kimeachiliwa. Tamka, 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 rakazo babadia mmoja mambo rikatabaye limasobradia, kwa jina la Yesu zimeachiliwa Baba, zimeachiliwa Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Baba, asante Baba, wana fedha zimeachiliwa, wasaidizi wa kiume wameachiliwa, wenye eneo la kiuchumi wameachiliwa. Sasa natamka kwa jina la Yesu, tamka sasa waje, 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 njoo, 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 tamka, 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 njoo, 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 fedha zije, osha Baba, njoo, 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 tamka waje, tamka waje, tamka waje, tamka waje, ndiyo sema, ndiyo sema, ndiyo sema, ndiyo sema, tamka hayo matamko, tamka hayo matamko, unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tamka, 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 wewe unayetufuatilia hapo Facebook, unayetufuatilia Instagram, wewe tamka, sema, sema, wewe wamekufa, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo kwa jina la Yesu, ita njoo kwa damu ya Yesu, ita njoo rakazoza ishiribo ikarabayo, ita njoo kwa jina la Yesu. Wewe ita, wewe sema, wewe ita, tamka, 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 ndio, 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 tamka kwa imani, tamka kwa imani, njoo, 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 Kwa jina la Yesu, zote zote zote, sema kwa imani, sema kwa imani, sema kwa imani, kwa jina la Yesu. Rakaro bagada likelelele, sema sema sema, zote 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 zote, kwa jina la Yesu. Wenye na fedha, fedha vije, fedha vije, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninatamka kuanzia sasa, ninatamka, ninakamata mzunguko wa fedha kwenye ulimwengu wa roho, ninakamata mzunguko wa fedha kwenye ulimwengu wa roho. Ayakamata, sema nakamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema nakamata. Wewe unayetusikiliza, wewe unatufuatilia, sema kamata, ninakamata leo mzunguko wa fedha kwa jina la Yesu. Leo kamata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kamata, kamata kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo kazi yako, kila eneo kamata. Ishere manda moja matosai rikatabai rimasopradia yebasaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata kwa damu ya Yesu. Leo nakamata kwa jina la Yesu. Leo nakamata yepasakata rikelelebo ishelelele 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 ikelelele okozakata rikabalado ishelelele kwa jina la Yesu. Kamata, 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 ndio, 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 kamata, kamata, Yesu, Yesu, kamata, kamata kwa jina la Yesu. Kamata, kamata, kila mahali kamata, kila mahali kamata, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kamata, kamata, leo nakadadada jakadadada rakadadada rikelelele moja matusi rikatabaya rimasobradia, kamata, kamata, Yesu nakadozo ishelelele, kamata, kamata kwa damu ya Yesu. Leo nakamata, leo nakamata huo mzunguko wa fedha, leo nakamata kwa jina la Yesu. Hauwezi kunipita, fedha haziwezi kunipita kwa jina la Yesu. Ninakamata leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rosha katabaya rikelelele, kama ni wateja leo nakamata, kama ni wateja maongezeko leo nakamata kwa jina la Yesu. Kila mahali Baba ninakamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu, ninakushukuru kwa sababu kuanzia sasa mimi nimepaa kama tai, mimi sitachoka wala sitazimia, mimi sitazimia katika eneo lolote. Leo nakataa kila aina ya roho za uchovu kiroho, roho za uchovu kiuchumi. Leo ninakataa maisha mabaya, maisha ya mateso, maisha ya kupungukiwa. Leo ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi nimejawa tele, nimejawa tele, nimejawa tele, nimejawa tele, sitapungukiwa. Sema kili hayo maneno, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Why? Kwa sababu Yesu Kristo Mungu wetu ndiye mpaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Bwana ndiye ngome yangu ya uzima wangu. Oh, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Sema, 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 sitapungukiwa na kitu. Sema, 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 sitapungukiwa na kitu. Sema, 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 sitapungukiwa na chochote. Sema, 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 sitapungukiwa. Mimi nimejawa na kila kitu tele, mimi nimejawa na kila vitu, mimi nimejawa na mambo mema, mimi nimejawa kwa jina la Yesu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa. Kiri, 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 sitapungukiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nagazo zabaye ribazendelele kwa jina la Yesu. Asante Baba, maana tutapungukiwa. Asante Baba, maana tutapungukiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Asante Jehova Nisi, asante Jehova Shama, maana Mungu wetu umefanya, maana Mungu wetu umetenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nataka sasa niombe kwa ajili ya wote, matatizo yote ya kiuchumi ili yaondoke wakati huu, tatizo lolote la kifedha ili liondoke. Weka mkono wako kwenye moyo wako, uwe unapitia kwenye changamoto ya namna gani, unayetufuatilia, changamoto ya kiuchumi, kupoteza fedha bila sababu, weka mkono wako kwenye moyo wako ili nitamke majira haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kuanzia sasa, kila mmoja ambaye Bwana anayetutazama, anayetufuatilia kwa njia ya mitandao na wote walioko mahali hapa, changamoto ya kiuchumi leo nimetamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nimeondoa kwa jina la Yesu Kristo kila roho iliyokuwa inakula, kila roho iliyokuwa inapukutisha fedha zao, leo nimetamka, nimesitisha kwa jina la Yesu Kristo, nimesitisha.